Good people, karibuni sana guys, nimekuja hapa juu ya the Otuomas or Ezekiel Otuoma na bibi yake Rachel guys. Alafu hii scandal ya baby mama, we mambo ni mengi, wakati ni mchache guys, the pressure can't decrease, lazima ipande. So kuna hii scandal imekuwa after pastor kusema atakuja kumwombea Otuoma, pastor kutoka Ghana kusema atakuja kumwombea Ezekiel Otuoma ndio apone kabisa, cause guys, this guy watu wenye hawamjui alipatanga ugonjwa inaitwa motor neuron, na kutoka that time hajaweza kucheza tena mpira, yani amekuwa kwa wheelchair, amekuwa very very weak. Motor neuron, watu wenye wanajua hiyo ugonjwa, huwa ina affect viungo za mwili na pia nerves, such that hata kuongea haezi. Ye mwenyewe anasikia kitu yenye mnasema, but ye mwenyewe haezi ongea. Kusoma anaweza soma kitu yenye unamwandikia, but kuongea haezi, labda tu nasikia anasema mm, yani anaongea hivyo. So aligonjeka, that's kutoka I think 2018, 2017 hapo until today amekuwa kwa wheelchair. Watu wamekuwa pale wakisupport Rachel, that's bibi yake, cause vyenye aligonjeka Rachel bibi yake alikuja kwa social media na kuomba watu wamsaidie kwa maombi, kwa support ya pesa ndio bwanake atibiwe. And people have been so so supportive for all those years. Wamekuwa pale bega kwa bega na Rachel. Advices, watu wamemuadvise sana, wengine wanamwambia waende kwa Kakande, mwingine wanamwambia Pastor Ezekiel, and people have really really tried to pray for Otuoma. Kama kuna watu saizi tukasema ati watu wavutiwe, watu wenye watu waseme nani wanataka apone, watu wengi watasema Otuoma cause watu wamemuona akistruggle for all those years, cause most of the time huwa Rachel anamweka kwa the social media. Watu wamemuona akiwa mzima na akigonjeka na akikaa kwa ile hali, so people have been praying for this guy. Wamemsupport financially. Tuwezi sema like these people really lack, hatuwezi jua cause hatuko kwa nyumba yao, but people have really really supported them. So huyu Ezekiel amekuwa tu kwa social media, lakini kumekaa like watu hawajaijua kuwa anakuanga na watoto cause kuna time Rachel aliulizwa, nakumbuka kuna time Kanyari aliuliza Rachel kama wako na watoto, Rachel akasema hawana watoto, of which Rachel angesema hawana watoto cause yeye mwenyewe hana mtoto na Otuoma, but hakusema Otuoma yeye ako na watoto wengine, hakuongea hivyo. So watu wamekuwa kwa darkness all that time until pastor alisema atakuja kumwombea Otuoma. That's when watu walijua kuwa Otuoma yuko na watoto cause yani kulikuwa na ile kubishana, watu wengine wanataka pastor akuje, watu wengine hawataki akuje, cause ilikuwa imesemekana kuwa pastor lazima akatiwe ticket, na watu wengi wakiwa pale wakiwa like supporters wa Rachel huwa yani wale watu wanatoa pesa, utapata wengine wanasema hapana, you know that is wastage of money, huyu pastor ni con, atakuja amwombea Otuoma lakini hakuna kupona atapona. So ilikuwa kubishana. So after ile kubishana, watu walifeel ni like Rachel aliongea vibaya cause alisema ye mwenyewe ataleta pastor na hataki usaidizi wa mtu. So watu wakakuwa very very annoyed na wakaona like Rachel she is really really rude or against them kusema hivyo. Pale kuna watu wengi, sometimes inakuanga ni shida like to decide inakuwa ni shida cause sometimes utapata wewe una decide but watu wengine wana decide otherwise, lakini wewe ukiwa the main pale hawataki kusikia like umeenda na hii side ama hii side. So ile kubishana watu wengi wengine walikasirika sana na wakakuja kwa social media wakasema kuwa unakuanga umetuficha na hata Ezekiel Otuoma anakuanga na watoto na hujawahi wasaidia, wanaombanga support, we mwenyewe hujawahi wasaidia. So hiyo kitu iliuma sana. So guys, ilisemekana kuwa Otuoma yuko na watoto wangapi? Yuko na watoto watatu. Kuna mapacha wawili na mama yao mmoja, na tena kuna mtoto mmoja msichana mwenye yuko Huruma, ako high school. So hiyo scandal iliacha watu wengi sana na a lot of question. Watu wengi wakajiuliza kuwa bona Rachel amekuwa pale na hajaisaidia hao watoto. Na watu wengine wakasema mbona awasaidie, asaidie hao watoto na ye mwenyewe ako hapa ako na mgonjwa, na Otuoma mwenyewe haezi fanya kazi, hata ye ni kusaidia, ye mwenyewe haezi jisaidia. So venye hiyo scandal ilikuja, watu wengi wamejiuliza maswali. And guys, sijui kama mmesoma, mmejifunza kitu pale. Watu wengi sana wanasema kuwa Rachel ndio alimroga Otuoma. Watu wengine yani alimwendea kwa mganga. Watu wengine wanasema ni wale baby mamas ndio walimwendea kwa mganga ndio akagojeka. Let me tell you something guys, sijui kama mnajua hii, na kama mnajua, sometimes people know and really really ignore. Kitu ya kwanza, the moment mmekuwa kwa mapenzi na mtu na mnaongea na yeye, mnafanya those promises, unani promise na mimi nakupromise, alafu mnakuja mna break those promises. Mtu mmoja maybe wenu ana break those promises. Na especially kama kuna watoto wako involved pale, mtu mwenye atafanya makosa guys, tuseme kama mwanaume ameenda huko amecheat ama amemwachilia, kama sasa tuseme Otuoma aliachilia wale wa mama, akaachilia wa kwanza na akaachilia mama wa mapacha. Guys, hiyo machozi, The cry, machozi yenye hao wamama walilia guys, hiyo ndio imefanya Otuoma akue. Acha ni kusema uchawi. Sometimes guys, you don't believe in God. Mungu yuko pale and God really punish, huwa anapunish watu. Sijui kama mnajua hivyo. Let me tell you, saizi mimi nikisikia uchungu, and me I know myself guys, I know myself. Mi ukinitenda, most of the time I always try to be, kama tumeongea, tuseme kuna zile promises tumeahidiana, I always try to keep those promises. Na the moment mtu ame break promises on my side, especially ni feel uchungu, nilie na niite Mungu, my friend, yani huwezi ona, yani utateseka, utaona mambo mabaya, Utateseka until utakuja kuniomba msamaha. Yani nikisikia uchungu, ile uchungu, yani nikae chini nikufikiria, nisikie uchungu na nilie juu yako, my friend, hutaona mambo mazuri. And for me I think that's what happened to Otuoma. Wale wamama walililia Mungu, wakamuita wakamwambia, huyu Mungu, tafadhali Mungu, mfanye nini? Mkoseshe amani. Usiwahi muacha apate amani. Let him suffer. Let him go through hell. Hivyo hivyo tu, ile maombi tu guys. And I think it's the high time Otuoma aende kwa wale baby mamas wao, hata kama ni ile nini kuandika tu ama ile kuongea tu vyenye anaongeanga, awaombe msamaha, awaambie I really really ask for your forgiveness, naomba mnisamehe. Kama watamsamehe for sure, I know Otuoma hiyo mambo itaisha. Lakini wakikaa tu hivyo ati wanajaribu kuomba msamaha hapa na pale, he will never heal, hatawahi heal. Lakini for me I feel he have to apologize to those women. Hakuna mambo ya uchawi hapa, hakuna mambo ya uchawi. Ni wale watoto wenye aliachilia, au ndio wamemcost hivyo vyote. Guys, sijui kama like mwai achana na mtu ukaona vyenye sometimes watu huwa wanasuffer. If you are not faithful na muachane na mtu, especially kama kuko involved na watoto, huyo mtu aende alilie Mungu, you'll never have peace. You'll never. Na kama unasikia ulitupa mtoto mahali na umeteseka, go and enda uombe msamaha. Ule mtu akikuforgive, mambo yako itaanza kwenda vizuri, lakini kama hata kuforgive, you'll continue suffering. Yeah, that is it. So guys, mimi naombea Otuoma healing, na kama anaweza nisikia, mi naweza muomba tu aende aombe msamaha. That's all. So guys, mi nawapenda sana and see you in the next video guys. Nawapenda sana. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Guys, I hope hii video itasaidia mtu. Sometimes achangeni kuignore mambo. Hata kama mnaachana na mtu, try to ask for forgiveness, try to cooperate kama mko na mtoto. Yeah, na mambo itaenda vizuri. So guys, love you and see you in the next video. Bye bye.